Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unayo amani? Shangilia kwa ajili ya Yesu kama unayo amani. Na nichelewa hapo, foleni kubwa, kinanda kipunguze kidogo. Foleni kubwa nilikuwa natoka pale kwa Prophet Jeremiah. Leo alikuwa baba yangu mlezi, Baba yangu mlezi alikuwa anasherehekea pale miaka 7 ya huduma. Kwa hiyo nilikuwa pale, tumetoa cheche kidogo. Kwa hiyo hiyo cheche nataka niitoe hapa. Nimeona kama kule kumebaki vitu, kwa hiyo nikasema acha nije kumalizia huko hizo cheche. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amefurahi sana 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 zaidi sana, amefurahi. Unajua Mungu ametupa neema. Hebu tushangilie Yesu Kristo jamani. Kwa hiyo nitaongea baadaye. Mathayo. Kwa hiyo wale niliyosema asubuhi nilipokuwa njiani nimemwita Meshak nikamwambia njoo wewe ubaki na hiyo gari na hii foleni, mimi nachukua pikipiki nije mimi haraka. Kwa hiyo amebaki na gari hapo, anasogea taratibu taratibu. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza somo hili sijaiandaa wala hata siku moja, ile limekuja tu akilini kwa sababu Roho Mtakatifu yupo mahali popote. Amen. Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19. Mstari wa 19 mpaka 24 hadi 25 pia. Nitasoma. Naye atazaa mwana. Acha nianze mstari wa 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi. Biblia ni ya kwako, piga mstari. Yusufu mwana wa Daudi. Yusufu mwana wa nani? Wa Daudi. Usihofu kumchukua Mariamu mkewe, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. 22. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira amechukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanae akamwita jina lake Yesu. Baba, asante kwa neema na kwa fadhili zako. Asante kwa huruma, asante kwa ajili ya muda huu. Ninabariki dakika hizi ambazo ulizonipa ili kunena na taifa lako kwa uweza wa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya kuambatana na mtu aliyobarikiwa. Nguvu ya kuambatana na mtu aliyebarikiwa. Sasa angalia habari hii ya Mariamu, tunaijua vizuri sana. Bikira huyu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, malaika Gabriel alikuja akatoa ujumbe akasema, utamzaa mtoto na huyu mtoto atakuwa mtoto wa kiume kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtoto utakayomzaa utamzaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utatungwa mimba si na binadamu, lakini na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakujia naye atachukua mtoto na kumweka katika tumbo lako, na baadaye utamzaa ule mtoto ni wa kiume. Mariamu akauliza, itakuwaje? Itafanyikaje? Kwa sababu simjui mwanaume hata mmoja. Akasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mtu anaweza akafanikiwa kuliko namna ambavyo anavyowaza kwenye maisha yake. Mungu anaweza akafanya vitu vikubwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu anaweza akashangaza maisha ya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu anaweza akakuingiza mahali ambapo ulipokuwa haujawahi kuwazia kuingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mungu anaweza akakuinua juu mali ambapo aliposema hauwezi ukainuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu anaweza akakupa maisha mali ambapo wewe mwenyewe ulijua haiwezekani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jioni ya leo, katika damu ya mwana kondoo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kila mmoja wetu apokee kile ambacho alichokuwa hakiwezekani, kile ambacho kilikuwa hakiwezekani katika maisha yako, uanze kukipokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haujanielewa? Kipokee kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuna watu wanapokea watoto kwa sababu wameenda kwa waganga. Kuna watu wanapokea kazi kwa sababu wameenda kwa waganga. Kuna watu wanapokea mafanikio kwa sababu wameenda kwa waganga. Lakini jioni ya leo Bwana akupe kile ulichokitafuta kwa muda mrefu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ukisema amina vizuri, neema ya Bwana itande katika maisha yako. Haujasema amina vizuri. Nasema hivi, ninaongea na mtu jioni ya leo. Mahali ulipokuwa hauwezi wewe, kuna Roho Mtakatifu anaweza akakuwezesha. Kwa kawaida ni lazima mwanamke akutane na mwanaume kwa ajili ya kutunga mimba, sawa sana. Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Bwana anavunja sheria hiyo, anavunja watu hawajanielewa. Mungu anavunja utaratibu huo ulioweka duniani. Sikiliza, Mungu ndo aliweka utaratibu, yeye ndo anavunja utaratibu. Haujanielewa mpaka hapo? Aliweka utaratibu wa kwamba mwanaume na mwanamke nao wakikutana watapata watoto. Mungu anavunja ule utaratibu, anasema kuanzia leo utamzaa mtoto bila kukutana na Yusufu, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utabaki bikira, lakini utakuwa mjamzito. Nataka kumwambia mtu jioni ya leo, utabaki kweli haujaenda shuleni sawa, lakini utafanikiwa kabisa bila wewe kwenda shuleni. Haujanielewa? Haujanielewa? Basi naona kama siongee na wewe, acha niongee na mtu mwingine. Ninaongea na watu wa upande huu. Naongea na watu wa upande huu. Ni kweli hujaenda shule, ni kweli hujafika hata darasa la 7. Watu wanasema utafanikiwaje? Watu wanasema utendaje? Sawa, sijafika darasa la 7, lakini nitabaki hivyo hivyo. Lakini katika ulimwengu wa roho, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nitafanikiwa, sio kwa sababu ya darasa la 7, oh, kwa sababu ya Roho wa Bwana. Sema amina. Sema power. Sema power. Haujasema vizuri, sema power. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Vile vile ulivyo, vile vile ulivyo wewe. Huyu ni bikira, sijawahi kumjua mwanaume, sijawahi kwenda hata chuo, nimejaribu kwenda chuo, nimeunganisha unganisha, nikaenda pale ikaenda hivi, mimi nitafanikiwa kweli? Hautajenga kwa sababu umesoma, lakini utajenga kwa sababu Roho Mtakatifu ameamua kukufanikisha wewe. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Eti na biashara yangu ya nyanya ninayouza naweza kufanikiwa. Hautafanikiwa kwa sababu ya biashara ya nyanya, utafanikiwa kwa sababu Roho ameamua kukufanikisha. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Unafanikiwa kwa sababu gani? Si kwa sababu ya ufahamu ulionao, si kwa sababu ya watu unayowajua wewe, sio kwa sababu ya mahusiano yako, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu ameamua kukufanikisha. Haijalishi uko wapi, Bwana anafuata. Haleluya! Roho Mtakatifu ainue maisha yako jioni ya leo. Roho Mtakatifu ainue maisha yako. Ninaona watu waliokuwa hawana mwelekeo, Yehova anawaacha katika hiyo hali, lakini anawainua. Na weusi wako nao, na ufupi ulionao, na ubonge ulionao, Bwana ataangalia hicho. Anachoangalia ni kwamba Roho Mtakatifu anaweza kufanya kitu ambacho shule haiwezi kafanya, kitu ambacho daktari hawezi akafanya, kitu ambacho shangilia kwa ajili ya Yesu. Yeah! Hallelujah! Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Si kwa sababu Mariamu, wewe achana na Yusufu pembeni. Nataka kuonesha ulimwengu ya kwamba naweza kufanya vitu kuliko vile wanadamu wanavyoelewa. Uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufanya vitu visingeeleweka katika ulimwengu wa mwili.
Mariamu, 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 mahali Mariamu anapoishi ni kijijini. Kule Galilaya ni mbali, pabaya, sio pazuri. Huko sio sehemu nzuri huko. Malaika ni milimani huko. Ni kama watu wa wale wa huko Moshi Moshi, sijui unapanda milima unashuka, unapanda na hiyo gari unashukia huko, unazunguka milima, milima imejaa. Lakini Yesu akatembea katika ile milima. Mtu mmoja anasema amen. Akasema nenda kumchukua, kuna bikira mmoja. Unajua ya kwamba Bwana yupo kazini kuja kwenye maisha yako. Haujanielewa. Mungu yuko safarini kusogea kwenye maisha yako. Nasema Mungu yuko safarini kusogea kwenye maisha yako. Mbona hujasema amina vizuri? Nasema Mungu yupo safarini kusogea kwenye maisha yako. Eti mimi naishi Mzinga hii, shida sio Mzinga. Mungu anapofanya angalii Mzinga. Anapofanya Mungu anafanya vitu ambavyo watu wa Mzinga hawawezi kufanya, yeye anavifanya Mzinga. Sikiliza, kinachonifurahisha kwa Yesu tuliyomwamini ni kwamba huwa anapenda mazingira mabovu kwa ajili ya kutukuza jina lake. Kwa Yesu anapenda vitu vilivyoachwa ili avichukue na kuviheshimisha. Yesu hapendi watu tayari wameshaheshimika kwa sababu watajidai. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba anawachukua wale walio kialanani, watu waliotupwa kwenye mabonde wale, watu ambao hawana picha wale, watu ambao hawajui hata kuongea Kiingereza wale, wale ambao hata hawajawahi kusoma wale, watu ambao hawana hata chakula wale, watu ambao hawajui lolote wale. Yesu anaendelea kuwachukua wale akawaweka juu. Unajua hiki ndicho alichofanya na Petro, mvuvi ananuka luke kabisa kabisa, shombo ya samaki. Akamchukua mtu wa kunuka shombo ya samaki, akambeba 1, 2, 3, akamfanya kichwa cha kanisa. Akamwambia ukisema mapepo yatakusikiliza, ukisema wagonjwa watakusikiliza. Sikiliza, magonjwa ambayo watu wenye fedha walikimbia kwenda kwa madaktari wakashindwa. Petro, mtu mwenye shombo ndani yake, kwa sababu ya neema, ni kweli hajasoma ni sawa, hajui Biblia ni sawa, ila ana neema ya Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa kimvuli chake watu wanaweza wakapona. Kwa kimvuli chake watu Tabita anaweza akafufuka tu. Manake mali wasomi wakali wakali wasomi wale walipofika sema huyu ameshakufa. Petro anasema huyu bado hajafa, huyu hajafa. Manake akili ya madaktari ikifika mwisho, uwezo wa Roho Mtakatifu ulio ndani ya mtu unamwambia bado haujafa, huyu bado anaishi. Hivi kuna mtu amenyelewa? Nani kakwambia umefika mwisho? Hujafika mwisho, ndio mwanzo wako umeanza. Oh. Nasema mwanzo wako umeanza. Mwanzo wako umeanza. Sema ndio nimeanza safari tayari. Haujasema mimi na uzuri na hujanifurahisha kweli. Naona kama siongee na watu waliobarikiwa hapa. Naona kama naongea na watu walionuna. Mbarikiwa moja, shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Nasema mbarikiwa moja, shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwaje sio jambo lako, ila kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Leteni tishio. Kwa uweza wa Roho. Okay. Kumbe vile ambavyo hatuwezi kufanya kwa akili ya kibinadamu, Roho Mtakatifu huwa anavifanya. Ninafurahia sana, napenda sana kwa sababu hali ulionayo umekwama. Nina habari njema. Yaani nafurahia kwa jambo matatizo yaliyokupata, kwa sababu hauna mtu wa kukusaidia. Nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu watu wote wamekukataa na hiyo tatizo lako. Nimefurahi sana. Unajua kwa nini? Kama hawajakukataa, Roho Mtakatifu hatakusaidia. Unachohitaji kufanya jioni ya leo ni wewe kufurahia kwa jambo ulionalo, kwa sababu Mungu ameruhusu wakukatae ili yeye aje akusaidie. Naona Mungu anasaidia mtu mmoja baada ya mwingine katika damu ya mwana kondoo. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Watu wote wamenyacha, Yesu ameruhusu wakuache ili kwamba yeye akusaidie. Kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Inawezekanaje? Roho Mtakatifu akiwa juu yako, yeye kila kitu kinawezekana. Ametanda jioni ya leo mahali hapa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana ametanda mahali hapa katika jina la Yesu. Hebu tushangilia kwa ajili ya mafuta ya Roho Mtakatifu aliyo katikati yetu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Tumtukuze Roho Mtakatifu, tumtukuze Roho Mtakatifu kwa makofi.
Tukuza Roho Mtakatifu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Sasa keti, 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 keti. Sikiliza vitu sasa nataka kueleza. Anasema malaika, utamzaa mtoto. Anasema Roho Mtakatifu atakuijia na utakuwa mjamzito na utamzaa mtoto, na yule mtoto utamwita Yesu. Mariamu mchumba wake anamtazama, anaona huyu binti tayari ni mjamzito, kwa hiyo siwezi kumchukua. Biblia inasema kwa sababu Yusufu alikuwa mtu mwenye haki, akataka kumuacha kwa siri. Yaani Yusufu hakupenda watu wajua kwamba Mariamu ni mjamzito. Yusufu hakutaka kuharibu sifa ya Mariamu. Biblia inasema akataka kumwacha kwa siri, kwa utaratibu kabisa. Alipokuwa anafikiria haya, namna gani nitakayomwacha kwa siri, nitamwachaje? Biblia inasema Mungu akamtuma pia malaika, akaja akamwambia Yusufu, sikiliza nikwambie, usije ukamwacha mkewe Mariamu, kwa sababu mtoto aliyombeba tumboni mwake hajampata kwa zinaa, ni Roho Mtakatifu aliyomweka tumboni mwake. Mtoto huyu akizaliwa ataitwa mwana wa Daudi. Swali ni moja, baba wa mtoto ni Daudi au ni Roho Mtakatifu? Kwa nini ataitwa mwana wa Daudi? Ndio swali niliyoacha nayo mahali pale. Baadaye nikaomba ruksa nikaondoka. Aliyoleta mtoto tumboni ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa nini ataitwa mwana wa Daudi? Kwa sababu ile mtoto aitwe ni mtoto wa John, ni lazima kweli awe ametoka katika viuno vyao. Lakini aliyoweka mtoto tumboni sio John, sio Daudi, sio Yusufu, ni Roho Mtakatifu. Kwa nini asiitwe mwana wa Roho Mtakatifu? Kwa nini anaitwa mwana wa Daudi? Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wote tunasemaka hivi. Bartimayo akasema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Sawa, anakurehemu vizuri. Kwa nini tunamuita Yesu mwana wa Daudi wakati aliyoweka Yesu tumboni si Yusufu wala sio Daudi? Aliyomweka tumboni ni Roho Mtakatifu. Ilibidi aitwe mwana wa Roho Mtakatifu, Yesu Kristo mwana wa Roho Mtakatifu. Lakini malaika anasema huyu mtoto ataitwa kwamba Masihi Kristo mwana wa Daudi. Daudi anakuja kutafuta kitu gani hapa katikati ya hivi vitu vyote? Daudi hajafanya chochote. Daudi wala mtoto wake hajakutana na Mariamu. Kitu gani wanamupa uzito huu? Kwa sababu gani? Neema ya kukutana na watu waliobarikiwa. Sasa Yusufu anawaza namna ya kumwacha Mariamu wakati Mariamu ametembelewa na neema. Hapo nataka kumwambia mtu jambo moja. Mungu afanye neema ya kwamba mtu yoyote aliyofanikiwa anayowaza kukutendea vizuri, baadaye kuna kiroho kinaingia kwa ajili ya kwamba ni bora tumwache, tumwache kwanza kwa muda, sijui tusimuite kwanza, sijui tusimwajiri kwanza. Ninaomba Mungu wa neema afanye kile alichofanya kwa Yusufu. Usiku awatokee kusema mpeni kazi binti yangu, mpeni kazi mwanangu. Na ninainua mkono wangu juu nasema ya kwamba Mungu afanye hivyo katika jina la Yesu katika maisha yako. Mungu afanye jambo katika maisha yako. Sema amina nzuri katika jina la Yesu Kristo. Mbona hujasema amina nzuri? Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Malaika asingemtokea Yusufu usiku, Yusufu angemwacha Mariamu, Mariamu angebaki na ujauzito peke yake. Kwa hiyo lazima Yusufu na Mariamu watembee pamoja ili waelewa kwamba ujauzito ni wa Yusufu. Sasa nayo katika Israeli, ukimpa binti ujauzito kama hujafunga ndoa ni aibu. Manake Yusufu anakubali awe na aibu kwa ajili aliye tumboni. Yusufu si mwenye mtoto. Mtoto sio wa kwangu, na ndio maana nilitaka nimwache kwa siri.
Ili aibu isinifikie. Lakini wanamlazimisha, ule mtoto hautamwacha, utatembea pamoja na huyu mama, na sharti yako usijue mwili wake kabisa mpaka mtoto atazaliwa. Kwa Yusufu anatembea na ujauzito wa Roho Mtakatifu tumboni, lakini watu wanasema, oh, angalia Yusufu, jamani, dhambi, dhambi kabisa, hawa watu wabaya, sijui nini. Kwa Yusufu alichukua maumivu na dharau kwa ajili ya kitu ambacho hajakifanya. Hajafanya kitu chochote kibaya, lakini watu walipokuwa wanamwangalia, na ukisoma Biblia inasema Yusufu alikuwa mwenye haki, ndio maana alipenda kumwacha kwa siri ili sifa yake isiharibike. Roho anamwambia, haribu sifa yako kwa ajili yangu, kwa sababu nataka na mimi kukuheshimisha. Ukiharibu sifa yako kwa ajili ya Kristo, Mungu hakuacha hata siku. Mbona hujasema amina nzuri? Mbona hujasema amina nzuri? Mbona hujasema amina nzuri? Ukikubali kuharibu sifa yako kwa ajili ya Yesu Kristo, uwe na uhakika maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Hata watu waseme, hey, siku hizi umeokoka. Maajabu. Angalia alivyo mwenyewe, kaokoka mwenyewe kwa hivyo. Mwenzangu, hatuendi leo kwa waganga. Ah, mimi siendi. Ah, kaa. Hey, tutamwonea na wokovu wake. Kubali usemwe hivi vyote. Mshikilie ule Kristo, ni kwa muda tu. Ni kwa dakika tu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Ni kwa muda mchache tu. Ni kwa wakati kwa Yusufu akaanza. Unatembea, Yusufu unatembea, jamani. Mariamu jamani, huyu binti alikuwa ni bikira. Unajua wamama wanapenda kuongea. Naika kama ilikuwa ni Dar es Salaam, mtandao namna inavyosambaa, hehe, da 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 ya wambea. Najua ilikuwa imeshaanza kusambaa tena. Yusuf alikuwa anajidai. Sasa angalia sasa hivi. Vipi? Mariamu umemwona sasa hivi? Sasa hivi yuko paka. Utatema, utachoka. Mariamu anaugua maumivu ambayo hakutaka yaikae katika tumbo lake, lakini akakubali. Ukikubali aibu kwa ajili ya Kristo, Yesu atakuheshimisha mbele ya watu zaidi ya wale wanayokusema. Narudia tena kidogo. Ukikubali aibu kwa ajili ya Kristo, Kristo atakuheshimisha zaidi ya watu waliokudharau. Ukikubali kufukuzwa kwa ajili ya Kristo, Kristo atakupa heshima zaidi ya wale walioamua kwa ajili ya kukufukuza. Yesu anawaheshimisha wale wanayotangulia kwanza kumheshimisha yeye kwanza. Hivi kuna mtu mmoja ameelewa? Kwa hiyo huyu binti akakubali. Si jambo rahisi. Si jambo rahisi kukubali kitu kama hicho, lakini akakubali hiyo aibu. Akaanza kutembea na hiyo aibu. Wao walikuwa wanaona aibu, lakini ndani ya tumbo kulikuwa ni heshima kubwa aliyokuwa ameibeba. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Narudi katika swali langu. Kwa nini Yusufu wanamwambia ule mtoto ataitwa mwana wa Daudi? Endelea pale chini, anasema na yule mtoto ni mwanao, mwanao ataitwa. Hebu tu msomaji wa Biblia.
Mstari wa 20. Alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Nani anayompa jina la Yesu? Yusuf. Nani anayotoa jina kwa mtoto zaidi ni baba. Kwa hiyo wanamchukua Yesu wanamkabidhi. Wanamkabidhi kwa Yusufu. Wanasema ataitwa. Huyu Yusufu ni mwana wa nani? Yusufu kwanza ni mwana wa Daudi. Unanielewa? Yusufu ni mwana wa Daudi. Naomba vijana watatu wanne waje hapa kidogo. Njoni basi haraka haraka jamani, mbona mnasinzia? Bwana, safi safi. Safi bwana. Njoo. Oh, vipi? Mbona wewe umetulia hapo? Njoo. Geuka hivi bwana. Sawa. Njoo na wewe hapa.
Daudi ni mwana wa nani? Mwana wa Yese. Amen. Daudi ni mwana wa nani? Mwana wa Yese. Yese ni mwana wa nani? Yese ni mwana wa nani? Wa Obedi. Obedi ni mwana wa nani? Wa Boazi. Boazi ni mwana wa nani? Umeona? Kwa hiyo kuna kizazi. Sasa wanasema Yusufu anaitwa nani? Mwana wa Daudi. Kwa hiyo kizazi kinaanzia hapa katika Daudi. Si ndio hivyo? Yusufu akamzaa Daudi akamzaa Sulemani ambaye aliyobaki katika kiti chake. Sulemani akamzaa Rehoboamu. Amen. Rehoboamu akazaa, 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 akazaa. Mwisho wa yote katika kile kizazi sasa watu wa Babeli wakaja wakapiga wakaribu ule ufalme, watu wakasambaratika. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wale waliokuwa wenye kiti cha ufalme, mahali pa kutawala wao, mfalme Herode akaanza kutawala katika nchi ya Israeli. Nataka unipe masikio yako vizuri. Kwa hiyo huyu kihalali ni lazima aikae kwenye kiti ambacho Herode anachomiliki kwa sababu ni uzao wa kifalme. Kwa hiyo mfalme akifa anamwachia mtoto wake, mtoto akifa anamwachia, ni kitu kinachoenda urisi hadi urisi. Sasa baada ya muda ufalme umesambaratika. Sasa huyu ndio Yusufu, tunamweka ni Yusufu. Ni Yusufu ambaye damu yake ni ya uongozi, ila hana nguvu tena. Herode ndo anatawala sasa, anamiliki katika nchi ambayo Yusufu ilibidi afanyeje? Amiliki. Sasa huyu Yusufu akakimbia, akaenda kuishi katika milima ya mbali, Nazareti huko mbali kabisa, kwa aibu sasa, kwa sababu ukipita unajua mdogo, unajua baba yake mdogo alikuwa kani kamanda wa jeshi. Angalia, zamani walikuwa wanajidai, sasa hivi hamna kitu. Hamna kitu. Mambo poa za siku. Naona jua ni kali bwana. Jamani jua ni kali. Bwana, vyuma vimekaza. Na we jamani kweli kweli ukiondoka angalia alivyo. Alikuwa kanajiona aka. Wakati kaka ndio hivyo. Kwa Yusufu akaona bwana, kuliko nianze kusema mjini, naenda kuishi kijijini. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa vizuri? Kwa Yusufu akaamua kwenda kuishi kijijini. Wakati ule Herode ndio Sulu na ndio Oswald amekaa kwenye viti vingi, lazima awe Herode. Wakati ule Herode ndio anayotawala, lakini hiyo sehemu sio ya kwake. Hiyo sehemu ilibidi huyu aishi pale kwa sababu yeye ni Yusufu mwana wa Daudi. Sasa huyu anaishi hapa kwa sababu gani? Kwa sababu ana jeshi, ana mamlaka, ana kila kitu, amewakimbiza. Nataka kusema kitu gani? Yoyote aliyokukimbiza mahali ulipokuwa umeandaliwa na Bwana, jioni ya leo, nasema jioni ya leo, yoyote aliyokuwa amekukimbiza mahali ambapo ilibidi utawale na kuishi maisha yako, natangaza katika jina la Yesu Kristo, nuru ya Bwana iambatane na ule mtu, macho yake yasione na uikae salama katika damu ya mwana kondoo. Nipa amene mara mbili na jambo liambatana na maisha yako. Sema amina vizuri, baraka Bwana iwe kwako. Wakumiliki kwenye kiti cha Herode ni Yusufu katika nchi yake, lakini kwa woga na hofu, hana jeshi, hana chochote, wamenyang'anya kila kitu. Akipita anaona ikulu kwa mbali, moyo unaumia. Sasa ikulu pale ndo babangu alikuwa amekaa, kiti cha babangu. Jamani, ni bora niende kuishi mbali. Kama kuna watu hapa ambao muda mwingine huko Mzinga si kwa sababu ulipenda, muda mwingine kwa sababu ya aibu. Kuna watu wanaishi Mzinga si kwa sababu alipenda, ni kwa sababu ya aibu. Mtu anaangalia, bwana, nilipokuwaka niko pale Mbezi bwana, maisha yalikuwa ni mazuri, mambo yamekataa, yamevunjika, acha nitafute sehemu ya kwenda kujifichia. Amekuja ananyata-nyata bwana. Akija si yuko mahali ambapo watu hawamfahamu, watu hawajui maisha yake ya jana, lakini akikutana na mtu, huyu jamaa hatari, huyu hatari, zamani hatari. Mungu anataka kurudisha kwenye kiti chako.
Nasema Mungu anataka kukurudisha kwenye kiti chako. Haujanielewa? Mungu anataka kurudisha kwenye kiti chako. Sasa cha ajabu ni kwamba Mungu hajafanya kwamba Yusufu aje mpaka Yerusalemu. Mungu akaanza kutengeneza mfumo kule kule kijijini alipokuwa. Nasemaje? Pale pale ulipojifichia, neema inakuja kukutafuta hapo. Nasema neema inakuja kukutafuta hapo. Mlango wako unaonekana tayari, neema inakuja hiyo. Naona neema inafuata anwani ya mtu. Haijalishi huko kwenye mabonde, inafuata anwani ya mtu. Hata kama baskeli haiwezi kufika kwako, neema inaweza kufika kwako. Hata kama nyumbani kwako kuna shida ya network, neema inaweza ikafika kwako. Ninasema neema ya Bwana inatafuta maisha yako tayari. Neema inaingia katika nyumba yako. Oh, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Huyu jamaa anaishi kijijini, ni mtoto wa kifalme, ilibidi awe ni mfalme, lakini haiwezekani. Anabaki tu na jina. Jina lake wanamuita tu ni Yusufu mwana wa Daudi. Kwa hiyo watu wakisikia mwana wa Daudi, watu wana wow, hamna kitu. Najua wengine wanaweza kumuuliza, huyu Daudi tuliosikia kaua Goliati huyu? Sema ndio babu yako wewe. Sasa mbona uko hivi? Haujawahi kukutana na mtu amekuuliza swali kama hili? Wewe ni mtoto wa mtu fulani, ndio. Sasa babako kweli yupo amefariki? Sasa tayari hii swali ukisha umeuliza hivi Pastor Esther, kwa babako yupo amefariki. Wewe mtoto mzee Chacha kweli? Tajiri mwenye magorofa, unakaa huko kwenye vibanda kweli? Sasa unawajibuje? Baba yupo hayupo? Swali hii inaumiza sana. Hii swali inaumiza. Natamani ya kwamba katika watoto wako pasitokee mtu ambaye atakayeuliza watoto wako swali kama hiyo. Atakapouliza wewe ni mtoto wa mtu fulani, anasema ndio, anasema wow, kweli, kwa sababu kwa muonekano wako ni kama baba yako. Kama uko vizuri watasema uko kama baba yako. Kama uko vibaya watasema huruma. Kweli alipofariki hakukubaki na chochote. Mungu akuondolee mabaya haya katika damu ya mwana kondoo. Nasema Mungu akuondolee mambo machafu haya katika damu ya mwana kondoo. Sema amina vizuri katika jina la Yesu. Sema amina vizuri katika jina la Yesu. Rudi mahali palipo pako jioni ya leo katika damu ya mwana kondoo. Bwana amekuandalia kiti. Herode hatakaa tena kwenye kile kiti. Yusuf kajificha. Hana maisha tena. Nyumba anayoishi ni ya kawaida sana. Kuna mtu unaona ukwambia, nilipokuwa na kazi, nilikuwa na chumba na sebule na chumba, vyumba kama vitatu vinne, nilikuwa nakula vizuri na hivi na hivi. Kwa hiyo akitembea njiani amekuwa kama ile Bwana aliyosema adui zako atakuja kwa njia moja, ndio roho shetani anaanza kumsambaratisha mbele ya maadui zake kwa njia saba. Kwa hiyo akiona hii ule ataniuliza maswali. Anajificha. Unajua alijificha kwa sababu atauliza vipi kazi imeisha? Mbona umekonda sasa? Siku hizi shati haikai. Kwa hiyo ukiona unakimbia. Mkikutana vipi unaishi huko mazingira? Mazingira huku nilikuja kumuona sister tu. Unapita mpaka na nyumbani kwako. Vipi unaelekea wapi? Sister yuko huko, nataka kuuliza, sijajua. Acha nitamtafuta simu. Kwa sababu gani? Aibu umepata. Yesu anakufuatia huko huko. Nasema Roho Mtakatifu anakufuatia huko huko. Roho Mtakatifu anakufuatia huko huko. Sikiliza, tunahitaji kununua kiwanja hiki sijui milioni 100, 150, sijajua mwenye kiwanja atasemaje. Kama Yesu hajakufuatia huko ulipo, tunakinunuaje? Neema ya Mungu ipo. Bwana anakufuatia hapo hapo ulipo. Kwenye nyumba huko huko ulipo. Kwenye mitaa huko huko ulipo. Yesu afanye neema hii. Yusufu, haya. Baadaye Yusufu anasema Mariamu amekuwa mjamzito, lazima nimwache. Roho anamwambia usimwache. Yusufu mwana wa Daudi. Sasa angalia zawadi wanayompa. Mtoto atakayozaliwa ni kweli ametoka katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Ila kubali kuwa baba mlezi. Na ukiwa baba mlezi, maisha yako yatakuwa ya mtoto wako. Manake Mungu anamkabidhi Yusufu mtoto. Yaani mtoto wake mwenyewe anampa Yusufu. Tamka juu yake. Toa sauti juu yake.
Mwite jina hili juu yake. Hata mimi acha nikuite jina hili. Wewe ni tajiri. Wewe ni mke wa ndoa. Mbona hujanielewa sasa? Au una uhakika, una wasiwasi gani? Hivi ulivyo na wasiwasi ndivyo Mariamu alivyokuwa pia na wasiwasi. Maana alipokuwa ni kijijini, ni sehemu ambapo wafalme hawezi wakafika, mahali pabaya. Unakumbuka wanapouliza, tumemwona Yesu wa Nazareti. Filipo akajibuje? Nazareti kunaweza ukatoka kitu kizuri? Unajua Nazareti kutoka kitu kizuri, manake ni sehemu ambapo panasaulika katika, yani mtu aweza akaenda kuishi huko. Wanauliza kitu kizuri kitoke kule Nazareti, manake hakiwezekani. Kule kule ambapo kitu kizuri hakiwezi kikatoka, ndipo Mungu alipoenda. Mungu anakuja pale pale ambapo milioni ya fedha haijui mlango wako, ndipo hapo anapokuja. Hivi ndugu zangu wananielewa kweli? Kwa hiyo mtoto wa Mungu kamtoa, anamwambia Yusufu, yule mtoto utamwita kwa jina hii Yesu, na ataingia moja kwa moja katika ukoo wako. Tunapomwita Yesu mwana wa Daudi, hajazaliwa kabisa kwa mapenzi ya mwili na damu kwa Daudi, ila amekuwa mwana wa Daudi kwa sababu Yusufu akaamua kumlea. Kwa hiyo utajiri wa uongozi uliokuwa juu ya Yusufu ukamia pia kwa Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo walimuunganisha na mtu aliyobarikiwa kusudi neema iliyokuwa juu yake iwe pia juu ya maisha yake. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa hiyo Yusufu alipokuwa anawaza kumwacha, Mungu akaangalia, nani mwingine nitamchukua aliyotoka katika kabila la Daudi? Katika kabila la Daudi ni mmoja. Kwa hiyo akienda kwa Mlawi ataita Yesu mwana wa Lawi. Akienda kwa Simeoni ataitwa Yesu mwana wa Simeoni. Sasa lazima tumtunze Yusufu ili neema iliyo juu ya Yusufu, neema iliyotoka kwa Daudi, baraka zote alizonazo ingawa zionekane, lakini zitamia juu ya ule mtoto. Wakamwita mwana wa Daudi kwa sababu ya Yusufu aliyokubali kumlea. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa nakwambia kitu ya kwamba mimi ni Yusufu kwa ajili ya maisha yako. Utasema kwa sababu gani? Kwa sababu hii. Yawezekana umeokoka sehemu nyingine tofauti, sio hapa. Yawezekana uliokokea sehemu nyingine tofauti, Mbeya, Mwanza, sijui Dar es Salaam, mahali popote kabisa ukaokoka. Lakini Mungu alipokuangalia ni kweli ukawa na baba yako wa imani mahali ulipokokea, ni vizuri sana. Ila Mungu akaangalia akasema hapana, kuna mtu mwenye neema kubwa. Utakapoungana na huyu mtu atakuwa mlezi wako. Neema iliyo juu yake itasambaa juu ya maisha yako. Maisha yaliyopo juu yake yatasambaa juu ya maisha yako. Kwa hiyo shida sio mpaka kama nimekusalisha sala ya toba ndio au hapana. Kwa sababu umeingia katika hekalu hili na kwa sababu umekubali mimi kulea maisha yako, haijalishi imekuwaje, natangaza katika jina la Yesu, mafanikio Mungu aliyoniambia yote ya kuwafanikisha watu, ya watu kufanikiwa, watu kujenga, watu kuendelea, watu kuendesha magari, kuingia ikulu, kufanya vitu vikubwa, haya yote ni urithi wenu pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekubali kulelewa. Mungu anasema kwa sababu utamlea huyu mtoto, kuna neema juu yako. Kumbe aliye mlezi ana vitu ambavyo anavitoa kwake na kuviachia kwa watoto wale. Na mimi natangaza katika jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana itiririke juu yako, baraka za Bwana zitirike juu yako, mafanikio ya Bwana tiririke juu yako. Mungu alionipa utajiri wa kununua vitu vikubwa akupe na wewe utajiri wa kununua vitu vikubwa. Mungu alionipa ushindi juu ya wachawi na waganga akupe ushindi juu ya wachawi na waganga. Mungu, hujasema amina nzuri kwa sababu gani?
Sikiliza, umeokoka wapi? Oh, nimeokoka Mbeya. Umeokoka wapi? Oh, nimeokoka Iringa. Umeokoka, oh, ni sasa ya toba na mtumishi fulani. 1 2 3 4 5. Lakini mbona umejikuta hapa leo? Umejikuta katika maeneo haya kwa sababu Mungu ameona kitu fulani cha maendeleo yako mpaka utakapokutana na Apostle John Lumbai. Ukishakutana naye kile kitu kitafunguka. Unapokutana na mlezi wa kile ulichonacho, neema ya mlezi inaambatana pia na maisha yako. Ukikutana na mlezi anayeuza mafuta, na wewe utauza mafuta baadaye. Ndio. Ukikutana na mlezi anayeuza mafuta ya upako, kesho yake na wewe utauza mafuta ya upako. Ndio Biblia ilivyosema, si ndio hivyo? Kilicho kwa Yusufu kikaja kwa Yesu. Wakamwita Yesu mwana wa Daudi. Si kwa sababu Daudi alikutana na yeye wala Yusufu, hapana, lakini kwa sababu ya kulelewa. Maana unapolelewa ni sehemu pa maombi. Ni lazima neema ya maombi iambatane na maisha yako. Nendeni mwikae katika damu ya Yesu Kristo. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Hivi umenielewa vizuri? Kwa hiyo kwa kulelewa na mtu ambaye aliyebarikiwa, aliye na kitu kwa ajili ya maisha yako, Mungu anafanya, maana yake anakuonyesha picha ya huyu mtu ndio itakuwa picha yako pia. Ninavyomtumia huyu mtu ndivyo ninavyokutumia pia. Ndio maana kila siku nasema katika huduma hii hakutakuwa maskini hapa, hakutakuwa watoto binti watakayotiwa mimba, umo hawapo. Hii ya umo hamna. Hiyo umo hamna. Hii umo hamna. Kama umeshapatia nje basi hamna shida, basi hiyo Bwana akutie nguvu na haitokee tena mara ya pili. Kwa sababu umeshaingia humu ndani. Kuna neema ya ndoa hapa. Oh, mbona hujasema amina nzuri? Mbona hujasema amina nzuri? Hapa kuna neema ya ndoa, kuolewa, kuoa, kujenga, kufanikiwa, kuendesha, kusafiri, kupata vyombo vya moto vitakayowapa hesabu. Mbona hujasema amina nzuri? Umeumia kwa sababu gani?
Amina, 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 amina.
Mungu akupe vyombo vya moto vitakayokupa hesabu. Umeumia kwa sababu gani? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Mwili Yusufu alikuwa na kitu, ila rohoni Mungu alijua ni kiongozi, na Yesu akapokea hiyo uongozi huu, na Yesu wala hajaukataa. Ni kweli, ndio maana Paulo anasema tuko kama maskini ila tunawatajirisha wengi, tuko kama tunaumwa lakini tunawaponya wengi. Maana yake nataka kusema unaweza ukaniangalia hivi ukaona kawaida, lakini rohoni siko kawaida. Niko mtu wa tofauti kwa ajili ya maisha yako. Nina maisha mengine tofauti mazuri kwa ajili ya maisha yako. Nina uwezo mwingine tofauti kwa ajili ya maisha yako. Mungu ananijaza kwa ajili ya maisha yako. Unajua, angalia, unapoenda kununua mafuta, ukienda kununua mafuta, kuna watu wanaendesha magari kutoka mbali, wanakuja kwa ajili ya kuja kujaza pale sheli mafuta. Wanajaza pale, wanasubiria wateja. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Kuna safari kubwa, watu wamepanda milima na hiyo magari, gari zile za mafuta, shuka panda, hawajalala usingizi na nini, wamekuja kujaza kwenye zile tenki. Wewe unakuja tu kirahisi tu, eka lita 2, unachomoka. Ndivyo Mungu alivyofanya, amenijaza kwa ajili yako. Wakati wewe umesinzia, mimi sisinzii kama wewe. Naomba, nasoma, nafunga. Ni kwa ajili ya nani? Si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako wewe. Mungu ananijaza. Sasa unapodharau sheli iliyo na mafuta kwa ajili yako, ukasema hii sheli ya kawaida, nenda kule mbele, utakosa mafuta, gari itakwama. Ndio maana kuna watu wamekwama, walitupita hapa, tunaenda kule, nyanya ndi nzuri ya upako. Ule Apostle John sijui wakaenda, sisi tunawaangalia, wanapita sheli tu. Wewe piteni sheli. Wanapita sheli tu. Kuna watu waliingia hapo, kalita kamoja wanajaza, wanafanikiwa, baadaye wanaanza kujaza, safari inaanza kwenda ndefu. Baadaye tena unaanza tena kurudi tena. Oh, Apostle John, jamani, si mimi nayo wafanikisha watu, aliye juu ndo anawafanikisha watu. Hapa ni sheli, unajaza mafuta kwa ajili ya safari yako. Haujanielewa mpaka hapo?
Unajaza mafuta kwa ajili ya safari yako ya ndoa, ya biashara, ya kazi. Utakapofika kwenye kazi uwe na spidi kubwa, uwe na spidi kubwa kwa ajili ya nguvu uliyoipokea. Mungu abariki maisha yako, binti yangu, kijana wangu, mama yangu, kaka yangu, ndugu yangu. Bwana abariki maisha yako. Nasema Bwana abariki maisha yako. Hakuna kuhangaika, tulia. Yesu afanye jambo la maana katika maisha yako. Yupo Yesu mahali hapa anayehubiriwa kiukweli kabisa bila wasiwasi. Yupo, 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 yupo Yesu. Sasa wewe shida unataka kumuona huyu Yesu. Sasa haonekani, yupo humu ndani. Humu yumo, yumo, yumo humu. Yumo humu mzima mzima. Yupo Yesu mzima mzima. Yesu mzima yupo. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Yesu sasa anapozaliwa shida anachotaka sasa. Anapozaliwa mamajusi, Mungu angalia anavyofanya. Mungu mchonganishi anasema hapana. Aliyoshikilia kiti cha ufalme hajui kama ufalme anayomiliki mwenye kiti halali cha Daudi amezaliwa. Angalia, hajui kama mwenye kiti halali kafanyaje. Sasa wamamajusi wanainuka, wanaanza kufuata. Mungu wa ajabu akaanza kuendesha mpaka kwa Herode. Wakaingia mpaka ndani. Tumekuja kumtafuta mfalme, mfalme wa Wayahudi aliyozaliwa. Oh, umezaliwa mfalme? Mbona mimi Herode ndo mfalme? Aliyozaliwa ana ndevu kama ya kwako. Yule bado mdogo sana. Kwanza mimi ndo mfalme. Tunayomtafuta bado hajakaa kwenye kiti. Tunayomtafuta bado hajakaa kwenye kiti. Ile yuko mahali kiti cha kwake atakichukua. Kweli? Nani huyo? Mfalme. Jina lake mnajua? Hatujui. Ile tunapojua mfalme wa Wayahudi kazaliwa. Kwa nini Herode anatetemeka? Kwa sababu kiti alichoikalia sio cha kwake. Mwenye kiti ilibidi Yusufu mwana wa Daudi aikae kwenye kiti, lakini Herode akamshinda. Mali uliposhinda wewe, mimi sitashinda, sitapoteza. Mali uliposhindwa, mimi sishindwi kwa ajili yako. Hivi kuna mtu amenielewa? Pale ulipopoteza, Bwana amenifanikisha ili kukuambia Mungu anakupa kitu kikubwa zaidi ya kile ulichokuwa umepoteza. Nani kazaliwa? Mfalme. Herode anasema hapana, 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 mimi ndo mfalme. Bwana Herode, wewe si mfalme. Mfalme, niabuduni mimi na hiyo sadaka zenu. Wakasema hapana, hatujaja kuabudu mtu mwenye ndevu kama hii, hatujaja kumwabudu mtu mwenye vimanguo virefu kama hivi. Wakasema wewe mwenyewe hauna hata nyota. Kwa hiyo najua walimwangalia huyu hana hata nyota inawaka juu. Huyu giza limejaa, amekaa sehemu ambapo sio ya kwake. Nani amekaa kwenye sehemu yako? Nani aliyekaa kwenye sehemu yako? Nani aliyekaa kwenye sehemu yako? Nani aliyekaa kwenye sehemu yako? Kama vile Pastor alivyosema, giza kubwa liwafunike. Anasema giza kubwa lifanyeje? Liwafunike. Kwa hiyo walipomwangalia mamajusi wakaangalia, huyu nyota yake hata isomi. Huyu sijui ana nyota ya hii nyota inaweza kuwa ya kufagia kwenye malango ya watu. Kwanza kaikaeje kwenye hiki kiti? Biblia inasema Herode akatetemeka. Kwa nini ametetemeka? Kuna mtu mpinzani ameinuka. Kuanzia jioni ya leo, wewe ni mpinzani wa uchawi katika ukoo wako. Nasema wewe ni mpinzani wa uchawi wote katika ukoo wako. Nimesema katika ukoo. Nasema katika ukoo wako. Uwe mpinzani jioni ya leo. Jioni ya leo wewe ni mpinzani. Sema pigwa katika jina la Yesu. Sema pigwa katika jina la Yesu. Sema pigwa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo umekuwa mpinzani. Sasa hivi wewe ni mpinzani wa ukoo. Wewe sasa hivi ni mpinzani. Kumezaliwa nani? Mpinzani. Amekuja kupinga nani? Herode. Oh, Herode ana jeshi ila nyota yake haionekani. Herode ana jeshi ila nyota haionekani. Kuna watu walimsaidia kuikaa mahali alipoikaa.
Kama kuna watu waliowasaidia watu wakaiba nyota ya maisha yako, wakawafanya wakaenda kwa waganga, waganga wakafanya vya kufanya, wakakuchafua wewe, wakaikaa wakaanza kufanikiwa. Hawa watu hawana hata hiyo maisha, ila kuna watu waliowasaidia, kwa sababu ufalme wa Kiroma ulimsaidia Herodi, ukampa jeshi, ukampa mashujaa, wakaingia Israeli, wakashinda, wakapiga, ndipo wakamweka. Walimsaidia kwa watu, lakini aliyozaliwa anatambulikwa na mbingu. Sasa kinachomshangaza ni kwamba wachawi wanakuja kulishuhudia ya kwamba mfalme amezaliwa. Wachawi, kwa nini hawa Wayahudi hawa hawajui? Ndio maana nawaita, hebu njoeni nyinyi, si ndio wenye mji wenu ule? Imesemwaje katika vitabu vyenu? Kwa hiyo Mungu akasababisha ya kwamba vitabu vilivyokuwa vimefungwa, Biblia iliyokuwa imefungwa ikafunguliwa. Acha Mungu asababishe maadui zako wakafungue katika vitabu vyao. Waandike hiyo iliandika aweza akafanikiwa. Sasa kafanikiwaje? Hawajui. Wakafungua kwenye vitabu. Herodi ambaye aliyokuwa mpagani akaeka masikio akaanza kusikiliza habari. Imeandikwa, wewe Bethlehemu wa Yahudi ulio mdogo kuliko wote, katikati yako kutatoka. Wakaeleza nani? Mtawala, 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 yuko wapi? Hawajui, ila mamajusi wao wanajua. Mungu alisababisha taarifa ifike kwa ajili ya kumwambia Herodi, muda wako wa kumiliki umeisha. Tangazo, tangazo, tangazo katika ulimwengu wa roho. Tangazo, tangazo katika ulimwengu wa roho. Tangazo, tangazo katika ulimwengu wa roho. Tangazo kwa wachawi waliokuwa wanakutesa. Tangazo, tangazo katika ulimwengu wa roho. Tangazo, tangazo kwa wachawi. Tangazo, tangazo kwa waganga. Tangazo, tangazo kwa mizimu. Tangazo, tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo, tangazo. Maisha ya huyu mtu yamekuwa ni maisha yenye uwezo na nguvu katika jina la Yesu. Maisha yake inarudi kwenye kiti. Rudi kwenye kiti chako. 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 Sema narudi kwa jina la Yesu. Sema narudi kwa jina la Yesu. Sema narudi kwa jina la Yesu. Nasema rudi kwenye kiti chako. Herodi, kiti sio cha kwako. Hicho kiti ni cha Esther, hicho kiti ni cha Dicksoni, hicho kiti ni cha Baraka, hicho kiti ni cha Oswadi, hicho kiti sijui cha nani. Mwenye kiti chake achukue katika damu ya mwana kondoo. Rudi, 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 rudi. Nasema rudi. Hebu simama juu, simama juu, simama juu. Simama juu katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninakibariki kile kiti kikawe ni alama ya kiti chako katika ulimwengu wa roho.
Ninakibariki kiti kikawe ni alama.
Subiri Baraka, usiongee sasa hapo. Baraka usikae hapo karibu na mama Mtepa, kwa sababu mnekaje kwenye kiti kimoja watu wawili, haiwezekani. Kila mmoja na kiti chake. Ninakibariki kiti kikawe ni kiti cha alama, kiti cha alama. Karabo shantara baba baba. Nani? Herodi, umechukua kiti cha mtu, taarifa inafika. Tangazo, tangazo katika ulimwengu wa roho. Sema tangazo, tangazo. Sema tangazo, tangazo. Aliochukua kiti changu cha ufalme, kiti changu cha ndoa, kiti cha biashara, kiti cha amani, kiti cha utawala aliyokuwa amekichukua, ewe Herodi, ewe Herodi, ewe Herodi, kuanzia sasa, kuanzia sasa amezaliwa, amezaliwa Yesu Kristo katika maisha yangu. Ninarudi sasa, ninarudi sasa. Sema taarifa hii iwafikie, sema iwafikie, sema iwafikie, iwafikie kwenye makaburi yao, sema iwafikie kwenye biashara zao, sema iwafikie kwenye mtandao wao. Sema tangazo, sema tangazo, sema iwafikie, sema iwafikie, sema iwafikie, kwa kwamba jioni ya leo sema ninaketi kwenye kiti changu. Keti kwa jina la Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana, na Bwana akupe neema hiyo. Shangilia kwa ajili ya Yesu na Bwana akupe neema hiyo. Mahali ulipoketi sasa hakuna kukondoa tena. Mahali ulipoketishwa na Bwana hakuna kukondoa tena.
Sasa umekaa katika afya yako njema. Sasa umekaa kwenye biashara yako njema. Sasa umekaa kwenye kiti cha ndoa yako. Sasa umekaa kwenye kiti cha kuinuka kwako. Sasa kwenye kiti cha kuisuma kwako. Oh, heshimika sasa kwa jina la Yesu. Katika damu ya Yesu, pata saluti yako Jesus name. Oh, pata saluti yako katika jina la Yesu. Wewe sio wa kawaida. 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 Pokea saluti yako. Pokea saluti yako. Pokea saluti yako. Pokea sauti yako. Pokea saluti. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wachawi wainame, waganga wainame, mizimu iname, uchawi uiname, wababu wainame, mabibi wainame, mashangazi wainame, wakaka wainame, wababu wainame, wachawi wainame. Oh, karabachinda kwa jina la Yesu. Nasema waanze kuinama, nasema wainame, nasema wainame. Uchawi wa mtaa uiname, uiname katika jina la Yesu. Sema, nasema uiname. Oh, nasema uiname. Sura yako inawaka moto. Bwana ameweka taji katika sura yako sasa hivi. Saluti yako ipokee katika damu ya mwana kondoo. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sema tangazo, tangazo. Sema tangazo, tangazo. Sema tangazo, tangazo. Sema tangazo, tangazo. Nasema mizimu ya kweli ikupe saluti yako. Ni kweli babu yako ni mchawi, lakini jioni ya leo ninaamuru katika jina la Yesu akupe saluti yako. Sikiliza, pokea saluti yako kwa mizimu ya kwenu. Iseme kwamba huyu sio wa kawaida. Wewe si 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 wa kawaida. Pokea saluti yako. Gonga na jirani yako, mwambie pokea saluti yako. Karabo shanta ya baba. Hey, hey, hey. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Ninakataa Herodi yoyote kuikaa tena kwenye kiti chako. Mahali ulipokaa kuna kukondoa. Mahali ulipokaa kuna kukondoa. Hata kama umeolewa, mizimu upande wa mume wako haina na nguvu ya kukondoa tena kwenye kile kiti. Nasema hakuna kukondoa. Hakuna atakayokondoa mahali ulipokaa tayari na Bwana. Umekalishwa na Bwana. Jambo hili ni sheria katika ulimwengu wa roho. Kwa mamlaka ya kitume niliyopewa, ninakuthibitisha kwenye kiti chako cha uongozi na mamlaka ya Yesu Kristo. Pokea uwezo huu katika damu ya mwana kondoo. Pokea uwezo huu katika damu ya mwana kondoo. Atakayonyosha mkono juu yako, mkono wake ukatike katika damu ya Yesu. Atakayojaribu kukulani, ninasema laana imrudie yeye kwa jina la Yesu. Atakayotikisa kiti chako cha uongozi, Bwana atikise familia yako kwa jina la Yesu. Bwana atikise familia yako kwa damu ya Yesu. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Walikufanya kuwa wa kawaida. Jioni ya leo Yesu amekufanya kuwa special. Wewe umekuwa special. Wewe umekuwa super. Wewe uko super sasa. Wewe umekuwa super. Hallelujah. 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 Karabababababa. Hebu shangilia uzuri kwa ajili ya Bwana. Jioni ya leo hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Wewe uliokuwa mtu wa kugusa fedha, leo fedha hamna, Bwana amekurudisha kwenye kiti chako cha watu wa kuhesabu mahela. Waanze kuhesabu katika jina la Yesu. Nasema waanze kuhesabu katika jina la Yesu. Mungu aliyoniita kwa ajili yako alisema hivi, nimekutuma katika hiyo anga ili kwamba utakao wabariki mimi nitawabariki. Nitawainua wale ambao hawana kitu ili jina langu litukuzwe. Kwa mamlaka haya na kwa ahadi hizi za Mwenyezi Mungu Yesu Kristo wa Nazareth ninayomtumikia, anasema hivi, mambo haya yote yavae sasa mwili katika maisha yako. Haujasema amina nzuri. Nasema yavae mwili katika maisha yako. Yavae mwili katika maisha yako. Yavae mwili katika maisha yako. Bwana aanze kukubariki kuanzia asubuhi mpaka jioni. Asubuhi zako nazibariki, mchana na bariki, jioni na bariki. Wewe si wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Herodi akatetemeka kwa sababu Kuna mtoto aliyopewa taarifa amezaliwa. Nasema wachawi wa kwenu sasa wanatetemeka. Moto umewaka kwenye vibuyu vyao, moto umewaka kwenye majini yao, moto umewaka kwenye makaburi zao, moto umewaka. Watu hawajanielewa. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Kaa, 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 kaa sasa, kaa, kaa, kaa. Kaa nimalizie. Kaa nimalizie sasa. Herode akatetemeka. Sikiliza. Herode akapata wasiwasi kwa sababu ya yule aliyozaliwa. Aliyozaliwa ndani yako ni mkubwa sana, Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe sikiliza, haujaokoka kwa ajili ya kuonewa na wachawi wewe. Nguvu ulionayo ni kubwa kuliko nguvu ya dunia yote nzima. Kwa nini umeonewa? Jioni ya leo hakuna mtu wa kukaa tena kwenye kiti chako. Umekaa kwenye kiti chako, hakuna kukuondoa tena. Mtu mmoja anasema amen. Biblia inasema Herode anauliza, basi naomba, anawaomba sasa. Kumbuka, mtu mwenye jeshi, mtu mwenye uongozi, anawaomba watu ambao hawana jeshi, hawana uongozi wowote, hawana kitu chochote, anawaomba, nawaomba kamtafuteni ule mtoto, mkimpata njooni mnipe taarifa. Kumbe paka Herode, mtu aliyokuwa na jeshi, mtu aliyokuwa na wapelelezi, mtu aliyokuwa na wanausalama, ameshindwa kutambua katika nchi yake kuna kitu kimetokea siku ya leo. Wameshindwa kuelewa namna gani tuliolinda biashara ya huyu mtu. Wataona kuanzia siku ya kesho kitu ambacho Mungu anachokufanya kwenye maisha yako ni cha ajabu. Kwa sababu ndani ya mwezi huu kuna watu wanaitwa kazini tayari. Watauliza imekuwaje? Kwa sababu kuna watu wanaitwa kazini tayari. Haujanielewa vizuri katika jina la Yesu. Kuna neema ya Mungu inafanyika katika maisha yako. Herode akatulia, kichwa kikaanza kuumwa kwa sababu tayari nimepoteza kila kitu. Biblia inasema walipotoka nje, nyota ikajitokeza tena. Wakaenda paka kwa mtoto, wakamwona mfalme ambaye aliyozaliwa mwenye kila kitu. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Sasa angalia kitu fulani kinachotokea. Yesu Kristo ana miaka 33. Kumebaki siku kadhaa kwa ajili ya kuingia Yerusalemu. Biblia inasema yuko pale katika lile shamba ametulia, anafundisha watu neno la Bwana. Mafarisayo wanakuja katika kitabu cha Luka, wanakuja wanamwambia, sikiliza, ondoka kwetu mapema kwa sababu Herode anakutafuta kwa ajili ya kukua. Yesu akacheka. Yesu anamwambia, kamwambieni ule mbwe. Yesu katukana au Yesu kasema? Swali. Yesu katukana, Yesu kasema. Mfalme, we Yesu, mwalimu, ondoka hapa. Herode anataka kukuua. Katika ulimwengu Yesu alicheka sana. Maana yake katika ulimwengu wa roho Yesu alicheka sana. Eti mimi ndio mwenye ufalme wangu. Eti anataka kunishika mimi. Akamjibu, kamwambieni ule mbwe. Kamwambieni ule mbwe. Ana silaha, ana jeshi, ana kila kitu. Ile kamwambieni ule mbwe. Oh. Mwambieni hivi, nipo leo hapa, kesho nitakuwepo tena, na siku ya tatu nitakuwepo tena, siondoki. Leo sitaondoka, kesho sitaondoka, siku ya tatu sitaondoki. Kamwambieni nitafukuza mapepo leo, kesho na kesho yake. Nikisha kumaliza nitakuja Yerusalemu. Hivi kuna mtu ameelewa? Yaani Yesu amerelax. Ka relax kabisa. Kamwambieni ule mbwe. Najua walienda wakamwambia, hey, mfalme, mfalme ishi milele. Akawauliza, amesemaje? Mfalme, najua tusamee tu kwa neno utakayosema, ila ule jamaa amesema tuje tukwambie eti wewe ni mbweha, tuondoke leo. Aondoki, yupo pale leo, kesho na kesho na kesho kutwa, siku tatu, na amesema anafukuza mapepo. Ndio maana Herode Wakati wanapomshika Yesu, ukisoma kwenye Biblia anasema alikuwa na shauku ya kumwona Yesu. Kwa sababu alikuwa huyu jamaa gani hana hofu? Ni nani huyu ambaye hana hofu? Hebu sema wale mbweha waliokaa kwenye viti. Wachawi wa kwenu wamekasirika. Wachawi wa kwenu wamekasirika. Hebu sema tena wale mbweha waliokaa kwenye viti. Usiku wa leo watakuja ile utawatandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tena hao mbweha waliokaa kwenye viti. Kwa Yesu anataka kusema mnyama ndo anaongoza kiti. Aliyekaa kwenye kiti ni mnyama. Maana kamwambieni ule mnyama, maana ule mjinga ule. Mpumbavu. Mpeni taarifa. Nipo hapa, si kwamba nitakimbia. Mwambieni nipo hapa leo. Maana kama ana uwezo wa kutuma jeshi, aje hapa. Yaani yeye si anajidai, Yesu mfalme. Watu wana mfalme, mwambieni nipo hapa leo, kesho na kesho yake. Siku tatu niko hapa. Na kazi ninayofanya mimi nafukuza tu mapepo. Yaani nitafukuza mapepo leo, kesho, na siku ya tatu tutakuwa naye kule Yerusalemu. Basi kama yeye ni mwanaume aje hapa. Kama hajaja hapa ndani ya siku tatu, mimi nitamfuatia kule. Au wewe unakuja ndani ya siku tatu hapa, au mimi nitaanza safari kuja mahali ulipo. Unajua maombi utakayofanya jioni ya leo, natamani au maadui zako waje kutubu wenyewe. Sisi ndo tuliongea, sisi ndo tuliofanya. Wakienda na kichwa kiburi kiburi katika maisha yao. Mungu wa neema, Mungu wa neema atakufikisha kwenye kambi yao. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Neema ya Mungu nayo juu ya maisha yako. Neema ya Mungu nayo juu ya maisha yako. Baraka za Mungu nazo juu ya maisha yako. Simama juu na tuombe kwa dakika hizo katika damu ya Yesu. Sasa tukiwa tunaomba, hiyo kamera ndio utaiweka huko ili kwamba watu wapate na movement. Sababu ukiwa hivi watu wanaweza kufunguliwa. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu, Yesu.
Sema tena, jina lako,
Jina lako lina nguvu.
jina lako,
Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu, Yesu.
jina lako,
Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu,
Yesu.
Sasa sikiliza. Kwanza tutaomba maombi haya na baadaye nitakuwa kutangaza maneno ya baraka juu ya maisha yako. Amen. Utaomba na utasema, kiti nilichokipokea leo hakuna mtu atakayekinyang'anya. Kumbuka alama tuliyofanya, kile kitendo tulichofanya hapo, tukasimama tukaikaa. Katika ulimwengu wa roho tayari kuna kitu nikipokea.
Amen. Amen.
Ulichokipokea hakuna mtu atakayekichukua tena.
Amen.
Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivi kuna watu pale, hebu toeni nani? Toa hiki kimlango hicho. Kuna watu pale sijawaona. Kwanza kinazuia hapa. Sasa naona.
Na hiyo ilazeni chini nione mpaka pale pembeni. Safi. Amen. Hapo sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo utatenda kutangaza nilichokipokea, kiti changu cha ufalme, kiti changu cha mamlaka, kiti changu cha utawala nilichokipokea, kiti changu cha uchumi. Sijajua ni kiti gani ulichokionena wewe. Utasema hakuna mtu akikinyang'anya. Mtu mmoja anasema amen. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ongeza sauti yako, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Ongeza tena sauti, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa sababu nimekipokea.
Kwa sababu nimekipokea.
Kwa sababu nimekipokea.
Kwa sababu nimekipokea.
Kiti changu.
Kiti changu.
Kiti changu.
Kiti changu.
Kiti changu.
Kiti changu.
Hebu kigeukie kile kiti mwenyewe. Kigeukie kabisa. Sasa wewe Samueli ulikuwa na kiti kipi? Hicho hapo. Ah, sawa. Ah. Sawa. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kigeuze, kigeuze, kiangalie huko jamani. Kigeuze. Kuliko uniweke mgongo jamani, mashikolo mageni. Ama mtepa shida. Geuza sasa hapo tuone. Mashikolo mageni. Eka ule mto uliombea hapo, eka hata mto hapo. Omba hata na ule mto ni alama. Kama tulivyosema, kile ulichogeukia ndicho hicho ulicho nacho. Amen. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kiti nilichokipokea.
Kiti nilichokipokea.
Kiti nilichopokea.
Kiti nilichopokea.
Kiti nilichopokea.
Kiti nilichopokea.
Katika maisha yangu.
Katika maisha yangu.
Jioni ya leo.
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 Hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Atakayekichukua tena.
Atakayekichukua tena.
Atakayekinyang'anya tena. Katika jina la Yesu.
Atakayekinyang'anya tena. Katika jina la Yesu.
Awe ni bibi, awe ni babu, awe shangazi, awe mjomba, Hakuna mtu yoyote atakayekinyang'anya kiti cha utawala wangu, kiti cha baraka yangu.
Awe ni bibi, awe ni babu, awe shangazi, awe mjomba. Hakuna atakayekinyang'anya kiti cha utawala wangu, Kiti cha baraka yangu.
Omba kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba kwa jina la Yesu. Omba nene ya kile kiti. Rikanda ya baba baba baba. Kile kiti ni alama. Omba kwa jina la Yesu. Ekandara baba baba baba. Ekandara basakapa. Omba shujaa wa Bwana. Rikandara basekete. Rima sakato ya baba baba. Ekandara basekete ya raba baba baba baba. Omba kwa jina la Yesu. Kiti nilichokipokea jioni ya leo kwa damu ya mwana-kondoo. Ekandara basakapa. Kiti cha ndoa yako hakuna kukinyang'anya tena. Ninatangaza kwa jina la Yesu, yoyote aliyopokea kiti hiki, ekandarabasakapa, walikuketisha chini, leo Bwana amekuketisha kwenye kiti chako cha ndoa, kiti chako cha kazi, kiti chako cha kazi. Ninaagiza kwa jina la Yesu, ekandarabababa, omba kwa jina la Yesu. Walikuweka kwenye kiti cha mauti, ninatangaza kwa jina la Yesu, kile kiti chaanze kuachia, ekandarabasakapa. Na ukikaa kwenye kiti chako hicho, ni kiti chako cha uzima, hiko ni kiti chako, ekandarabasakapa, hayupo kukinyang'anya. Wao wachawi wa mzinga hawatanyang'anya kiti hicho. Hiki ni kiti cha huduma, Bwana amenipa tayari. Weka mdarabasakapa, nimekipokea hiki kiti cha kuongoza maelfu maelfu na maelfu. Weka mdarabasakapa yandarabasakapa. Kuanzia jioni ya leo, wachawi wote wakanitii, waganga wote wakanitii, wote waliokuwa na mashaka juu ya maisha yangu, waliokuwa hawatii amri yangu, uchawi ndani ya watu uliokuwa hutii tena amri yangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Bwana Yesu amenipa hiki kiti. Omba kwa jina la Yesu. Rikandarabababa, nilichokipokea leo hakuna kukinyang'anya. Wewe Herodi, hautachukua tena, hautakichukua tena, hautakichukua tena, hautakichukua tena, hautakichukua tena, kama vile Bwana Yesu rikandarabasakapa, tangu achukue kile kiti hakuna aliyomnyang'anya. Ninanyang'anya kiti, nimekinyang'anya kiti kilichokuwa kimekaliwa na uongozi wa ukoo. Uongozi wote wa ukoo walikuwa wanaamua nani awe tajiri nawe awe maskini kwenye uongozi wa familia yako, upande wa mume wako, upande wa mke wako. Endelea kuamua sasa. Weka mdarabasakapa, weka mdarabasakapa. Mimi sio maskini, mimi sio maskini. Omba kwa Jina la Yesu, tamka kwa jina la Yesu. Hiki kiti ni alama, si alama ya maskini, ni alama ya utajiri. Rakamdarabakapa, hayupo akukinyang'anya, hayupo akuninyang'anya nilichokipokea jioni ya leo. Rikamdarabababa, ekamdarabasakapa. Omba kwa jina la Yesu. Hebu anza kupiga makofi yako tena, piga makofi yako sasa, omba kwa jina la Yesu. Ya mama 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 mama, ekamdarabasakapa, piga makofi yako, omba. Ekamdarabasakapa, tangaza, tangaza, tangaza. Ekamdarabasakapa, ekamdarabasakapa. Nimechukua kiti, kiti cha uchumi wangu, kiti cha ndoa yangu, kiti cha biashara. Wewe uliokuwa mtu kabisa, wewe ulikuwa mtu wa heshima. Tazama watu walikuwa wanakuja kwako wanakuomba wewe chakula, watu walikuwa wanakuja kwako wanakuomba wewe hela, lakini kuna mtu ambaye akachukua kiti chako. Kuna mtu ambaye aliyokunyang'anya kiti chako. Ulikuwa mtu uliokuwa unasaidia watu, ulikuwa unawapa watu fedha, ulikuwa unawapa watu utajiri, wewe ulikuwa unasaidia kanisa. Wakande kuna watu kabisa wakakunyang'anya kiti chako. Ninaona Bwana anarudisha watu viti vyao. Eka mdarabasakapa. Naona kiti kinarejeshwa, naona kiti kinarejeshwa, naona kiti kinarejeshwa. Eka mdarabababa. Naona kiti kinarejeshwa, ninasema kinarejeshwa, kiti cha ndoa kinarejeshwa. Naona Bwana anarejesha. Wewe uliokuwa tajiri wewe, wewe uliokuwa tajiri wewe, milioni 2 ilikuwa jambo la kawaida, leo hata 500,000 inakupiga chenga. Ninakataa kwa jina la Yesu. Umepokea kiti cha ufalme, hakuna kukinyang'anya nacho, hakuna kunyang'anya nacho. Omba kwa jina la Yesu. Ya mama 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 yandarabasakapa, awe ni baba, awe ni mama, awe shangazi, awe jirani, omba kwa jina la Yesu. Omba shujaa wa Bwana, hakuna kunyang'anya kiti cha ndoa yako, kiti cha ndoa yako, kiti cha ndoa yako, kiti cha ndoa yako, kiti cha ndoa yako. Ekamdarabasakapa, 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 ekamdarabasakapa. Wewe ni tajiri wewe, hata wewe mwenyewe unajijua ya kwamba umeitiwa kuwa na fedha. Hata wewe mwenyewe unajijua, unajijua kabisa na unasemaga kabisa, mimi nitakuwa tajiri sana. Kwa nini kuna mtu, nani amekalia kiti chako? Nani alikuwa amekikalia? Nani alikuwa amekikalia? Reka mdorobosekete ria masakato ya baba, reka mdarabasokoto rama baba baba baba, reka mdarabasakapa. Kiti cha kuinuka kwako, kiti cha ndoa yako, kiti cha baraka. Omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana, mlingane Bwana. Utaomba mpaka mbingu iachie, utaomba mpaka mbingu iachie, utaomba mpaka ardhi iachie, utaomba mpaka bibi yako achie, utaomba mpaka mjomba achie. Ninaona shangazi anachia, ninaona shangazi anachia, naona mama mdogo anachia. Ninasema nimeona tayari, ninaona wanachia, ninaona wanachia. Ekamdarababababa, ekamdarabasakapa. Ninaona wanachia, ninaona mjomba anachia, naona shangazi anachia, ninaona anachia. Wewe bibi achia, wewe bibi achia, achia kiti cha uongozi, achia sasa. Ekamdarabasakapa. Unapojiangalia unasema mbona sina kasoro, lakini kwa nini ndoa haiji? Mbona sina kasoro? Kwa nini mume wangu ananipiga chenga? Oh, kwa jina la Yesu, Bwana anakurejesha kwenye kiti chako. Keti kwenye kiti chako, endelea kuomba kabisa, wala tusiketi. Sijasema keti, ninasema katika ulimwengu wa roho, nasema keti sasa. Eka mdarabasakapa. Bwana amekuketisha, Bwana amekuketisha. Imandarabasakapa, eka mdarabasakapa, eka mdarabasakapa. Ninaona uchawi unaharibika, ninaona uchawi unaharibika, naona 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 wachawi wanaharibika. Wewe bibi, wewe shangazi, wewe shangazi, weka mdarabakapa. Uchawi wa Mtwara, uchawi wa Mtwara, uchawi wa Mbeya, uchawi uharibike, uchawi wa Dodoma, uchawi uharibike, anza kuharibika, anza kuharibika, anza kuharibika, anza kuharibika, anza kuharibika. Seketetetetete, anza kuharibika. Rema sakapa, ekamdarabakapa, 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 rikandorobosakapa, ekamdarabakapapa, ekamdarabakapapa, ekamdarabakapapa. Sina maisha kawaida, sina maisha kawaida, sina maisha kawaida. Tangazo, tangazo, mwanangu yana maisha kawaida. Ninakataa kwa jina la Yesu. Mungu aliniambia kwa wewe tutanunua kiwanja, kwa wewe tutajenga. Mungu aliniambia hauna maisha kawaida. Yesu amekuleta hapa, hauna maisha kawaida. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto wa maisha, moto unawaka. Ekamda ya bosha, ekamdarabakapa. Wapo wapi matajiri? Wapo wapi matajiri? Wapo wapi matajiri? Wapo wapi matajiri? Wako wapi matajiri? Wako wapi matajiri? Wapo wapi matajiri? Ekamdarabakapa.
Mandarabosha, ekerebosha kapa, imandorobosha kapa, katika jina la Yesu. Marabosha kapa, imandorobosha kapa, eketerabosha kapa, ekaramandarabosha. Yesu Kristo Nazareti amenipa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, amenipa hicho kiti ikamarabosha kapa, hakuna kuniondolea ikamarabosha kapa. Utajiri wangu ambao ulikuwa umeondolewa, hatua zangu ambazo ilikuwa zimeondolewa, hicho kiti Bwana amenipa, hicho kiti Bwana amenipa, jioni ya leo Bwana amenipa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, amenipa kiti hicho ikamarabosha kapa, imandalabosha kapa, marabosha kapa, amenipa hatua nyingine mpya
Jamani, mtu waliosema anazaa nini? Anazaa vitoto vya kike kike tu, hakuna faida yoyote. Anazaa sara, wajaza choo tu. Sikiliza, msidharau mtoto wa kike. Watu wanaokuwa na shida ya kuzaliwa watoto wa kike, jamani, wache mambo kama hayo, sio jambo zuri. Amelogwa kabisa. Mama Jack, una jambo la kuongea? Mpeni mic basi aongee hata dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu toka kipindi chote cha ujauzito
Sogeza mic kidogo na
nilipitia changamoto nyingi, lakini ashukuriwe Mungu wa madhabahu ya Jerusalem Apostolic City chini ya mpako wa mafuta baba yangu wa imani Apostle John alinitetea na hatimaye aliweza kufuta aibu yangu. Naweza nikasema au nikajidai kupitia hii madhabahu nimepata shujaa kutokana na maneno waliokuwa wakiongea, na hususan hata kwenye familia yaliongeleka mengi sana, lakini baba pamoja na mama walinipa uhakika wa 100%, akasema mwanangu, utapata mtoto wa kiume. Na kweli shetani alikuwa kazini, lakini sikuchoka kumfata baba. Baba, naomba unisamehe, nilikusumbua sana. Niliendelea kumsumbua baba kutokana na misukosuko nayokuwa nikipitia katika ujauzito wa mtoto. Misukosuko ni mingi sana sana, lakini Mungu alinitetea. Na kipindi cha dakika ya mwisho, yani ambapo kabisa nilikuwa nimeshakata tamaa, nikasema basi mimba imefika miezi 4, wamama mnajua, nikaanza kutoka damu. Damu zilimwagika mfululizo karibia wiki 2. Nikasema hii ni nini? Nikawaza baba nimeshamsumbua, kila likitokea nakimbia. Nikasema nifanyeje? Nilifunga 3 kavu huku nikiwa mjamzito. Na wala mume wangu hakujua. Nafanya kazi, nampikia, nafua kila kitu. Siku niliyomaliza nikuja nikamfuata baba, nikamwambia baba, mimi niliona 1 2 3. Akaambia usitishike mwanangu, hivyo ni vitisho tu. Na ndio maana nilikwambia huyu atakaye kuja sio wa kawaida, ni shujaa. Baba, nakushukuru kwa neno lako, hatimaye limevaa mwili. Na leo niko mbele ya madhabahu hii kumshukuru Mungu. Nasema asante.
Fanya Yesu amefanya, amefanya. Nipe nikubariki. Haikuwa rahisi. Easy. Nipe hivi. Oh, amen. Yesu amefanya, amefanya. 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 Haikuwa rahisi kwa zetu amefanya. Oh. Mungu ambariki mwimbaji wa nyimbo ya Injili kijana Paul Clement. Anaimba nyimbo nzuri sana. Ndio vijana wa kuiga hapo. Sio hawa ye hi.
Hamna kitu kabisa. Tena isambae hiyo mtandaoni. Mungu ambariki Proclaimant. Anaimba miziki iliyotulia. Namjua Yesu. Amen. Jamani, mimi namshukuru Mungu kwa nini? Huyu dada akaja akaniambia huyu mtoto wanasema tena ni wa kike. Niko hapo. Nikamwambia wamesemaje? Mtoto wa kike. Baba mimi wa kike nikizaa tena ndoa inakufa. Msukosuko umeshaanza. Nikamwambia Mungu wewe unayeweka jinsia ya watoto tumboni. Nikamwambia piga magoti. Nikamwambia shika tumbo lako. Ninageuza jinsia ya mtoto. Ninageuza jinsia ya mtoto. Huyu mtoto hatakuwa wa kike. Atakuwa ni mtoto wa kiume. Nabadilisha jinsia ya mtoto, atakuwa ni mtoto wa kiume. Nabadilisha jinsia. Sina uhakika kama alinielewa, kama aliamini, sijui, yeye mwenyewe anajua. Nikamwambia mama atazaa mtoto wa kiume. Jinsia nimebadilisha. Mungu anaweza. Kuna jambo ngumu machoni pa Bwana? Hakuna. Aliyoleta akabadilisha. Sijui kama alimtoa tumboni akamweka sasa wa kiume, Mungu anajua mwenyewe. Amefanya Mungu, amefanya. Amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi. Akili zetu amefanya. Cha. Leo ana mtoto wake wa kiume. Baada ya kuzaa watoto wa kike wangapi? Wanne. Familia imeanza kumsema. Lakini leo Bwana amemupa futa machozi. Yesu afanye pia, akupe pia futa machozi katika maisha yako. Mungu akupe futa machozi katika maisha yako. Mtoto ninakubariki. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Kila siku Baba unaendelea kujiheshimisha. Baba asante. Baba asante. Nambariki mtoto huyu. Namficha damuni mwako. Mtoto aliyotoka kwako wewe. Baba asante kwa ajili ya yote. Nambariki mtoto huyu. Baraka za Mungu zambatane na maisha yake. Nuru ya Kristo yambatane na maisha yake. Katika damu ya Yesu. Wote watakaoinuka kwa ajili ya kuwinda maisha yake wakapoteze. Baba, mtoto huyu akasimame zaidi katika wokovu, ili kwamba Bwana akawe ushuhuda ya kwamba nilitoka kwa Bwana kwa neno la mtumishi na nilikuwa kabisa wa kike, Bwana akanibadilisha nikawa kijana, na mimi ni ushuhuda. Mtoto huyu akiwa ushuhuda, wengi wakakubali, wengi wakaokoke, wengi wakabadilike kwa njia ya mtoto huyu ambaye umemfanya kuwa ushuhuda katika madhabahu haya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu unayofanya yale ambayo haikai katika mawazo ya watu. Asante kwa ajili yake, kwa ajili ya mama yake pia. Mtoto huyu ni baraka, chakula kisikose, mavazi wala shule, malezi yakawe safi kwa damu ya Yesu Kristo. Wote tuseme amen.